La Bwana Yesu Kristo. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Amen.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Amina. Amina.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Bwana aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake, tunaweza tukaketi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Liko jambo moja ambalo kila mmoja anatakiwa alifahamu. Sisi tunapendwa na Mungu.
Amina.
Huyu Mungu anayetupenda ndiye aliyetuumba, na alipotuumba wale watangulizi wetu Adamu na Eva wakakosea.
Amina.
Walipokosea, Mungu hakutaka tupotee, akamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima milele. Na yule mwana wa Mungu akatupa mwaliko kwamba yeye anapaa mbinguni, anaenda kutuandalia mahali pazuri sana kuliko tulivyowahi kufikiri.
Amina.
Alafu pale mahali ni kwa ajili yetu mimi na wewe. Huo ni upendo mkuu sana. Inawezekana tuna baba zetu hawajatuandalia mahali pazuri, mama zetu hawajatuandalia urithi mzuri, lakini kule tuna urithi. Sasa unaposoma katika maandiko yanatueleza njia ya kwenda katika makao ambayo Mungu ametuandalia. Sasa hapa hamna mkoa wowote wala nchi yoyote ambayo Mungu ametuandalia sisi kama makao yetu. Mungu ametuandalia makao yetu mbinguni, na mbinguni hatuendi na mwili huu. Sasa mwili huu ili tufike kule lazima tuuvue. Sasa ili tuuvue lazima tufuatilie vitu vifuatavyo. Mpendwa wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, kama ulikuwa hujui, Mungu aliagiza kila wanapokutanika watu, yeye atukuzwe kwa kusomwa kwa neno lake. Na kama ulikuwa hujui pia, makusanyiko yote ya kiimani, kila kanisa duniani walichotakiwa kufanya ni kimoja tu. Agizo unaweza ukalipata katika Timotheo wa pili sura ya 4. Jina la Bwana libarikiwe. Unaposoma katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa pili anasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati kufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Kwa hiyo maagizo tuliyoagizwa katika nyakati zote ni kuhubiri neno. Tunapozungumza habari za neno, tunamzungumza Mungu, kwa sababu Mungu ni neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiona mtu anakwazika kwa kuzungumzwa kwa neno, anakwazika kwa Mungu, kwa sababu Mungu hawezi akazungumzwa kwa namna yoyote isipokuwa kupitia neno lake. Unaposoma katika Yohana 1 mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo ukitaka kumjua Mungu unamjua kupitia neno lake. Sasa ilichotakiwa ilikuwa kwamba kila watakapokutanika watu wafurahie sana kusikiliza habari za Mungu. Lakini leo hii kumetokea shida, na hii shida imetokana na roho wa shetani. Pale mwanzoni Mungu alipomuumba Adamu na Eva aliwaambia wafuate neno. Shetani akasema si lazima kumfuata Mungu, ndio mauti hizi zote tunaona hata hii leo. Hii ni kosa la kuasi neno. Kama walioasi neno kipindi kile walipata adhabu, wanaoasi neno leo wanapongezwa?
No.
Amina.
Si mnaona? Halafu leo hii kumetokea hali ya watu kusema kila mtu anaingia mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma katika kila wakati utagundua kwamba Mungu onyo lake ilikuwa ni kurudi kwenye neno. Lakini leo watu hawataki hilo. Wanasema kila mtu anaenda. Nenda kaangalie kaburi la jambazi wameandika rest in peace.
Amen.
Kaburi la mchawi wameandika rest in peace. Kaburi la mwizi wameandika rest in peace. Kila mmoja akapumzike kwa amani. Je, ndio mpango wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi sina chochote cha kuongeza wala kupunguza. Nimesoma hapa imeandikwa lihubiri nini? Neno. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye alipendi neno, huyo mtu atakuwa mpendi Mungu. Sasa Mungu anasema katika Malaki 2:17, mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu, lakini mwasema tumemchokesha kwa maneno gani? Kwa kuwa mwasema kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana. Kwa hiyo kumbe ukisema kila anayetenda mabaya ni mwema machoni pa Bwana, huko ni kumchokesha nani? Kumchokesha Mungu. Mnamchokesha Bwana. Anasema Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi? Kama nyinyi mnasema kila anayetenda mabaya ni mwema, basi Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi? Sio mimi nimeuliza, Malaki 2:17 inauliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kanuni ya kufika. Ili kanuni ya kufika tuijue, lazima pia tujue asili. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuna ubaya mtu ukijua uliumbwaje? Kuna ubaya kujua wewe uliumbwaje? Kuna ubaya? Hakuna ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ubaya kujua wewe uliumbwaje. Ni jambo zuri sana, ni jambo jema sana wewe kujua uliumbwaje. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nitasoma Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Sasa huyu Mungu aliyesema tufanye mtu kwa mfano wetu, lazima tuangalie yeye yukoje, yeye mwenyewe yukoje. Huwezi kuigiza kitu ambacho ukijui kikoje. Vaa kama polisi, huwezi kujua polisi hujawahi kumuona. Utavaaje kama polisi wakati polisi hujawahi kumuona? Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa wa Mungu, naomba tusikize kidogo. Ukisoma katika Yohana 4 mstari wa 24, Yohana 4 mstari wa 24, Biblia Takatifu inasema Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo tunamjua kwanza Mungu mwenyewe ni nani? Ni roho. Kwa hiyo kumbe Mungu sio mwili. Kwa hiyo tumejua cha kwanza Mungu ni roho. Halafu hapa sisi wote tunaonana kwenye miili. Ndani yetu kinachokaa ni nini? Ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho. Sasa tukijua leo Mungu ni roho, yeye anasemaje? Katika waraka wa kwanza wa Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya 15, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50, anasema ndugu zangu, nisemani haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Kwa hiyo huu hauendi mbinguni, ndio maana dada yetu ameuacha hapa ili tuurudishe kwenye udongo. Yeye yuko wapi? Hapa tukiuliza huyu ni nani, hakuna hata mmoja atakayesema huyu ni dada Esther. Hapana. Watasema huu ni mwili wa dada Esther. Kama huu ni mwili wa dada Esther, dada Esther mwenyewe yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni swali ambalo sisi tunatakiwa tuulize. Na ukisoma Yesu Kristo mwenyewe anaagiza wanafunzi wake jambo moja. Haya ndio maagizo ya Yesu. Unaposoma maagizo ya Yesu katika Mathayo 28 mstari wa 19, Yesu anasema go ye therefore and teach all nations, enendeni mkawafundishe mataifa yote. Kwa hiyo mataifa yote yanatakiwa kufundishwa neno, lakini kwa Kiswahili hapa ameandika enendeni mataifa yote mkawafanye wanafunzi. Kiswahili wametoa kwenye King James, wametoa kwenye Kiingereza.
Iwe ni Scofield, iwe ni King James, iwe ni Biblia gani, lakini Kiswahili wao wametafsiri kutoka kwenye Kiingereza. Kiingereza kinasema enendeni mkawafundishe mataifa yote. Kufundishwa nini? Neno. Haya ndio maagizo ya Yesu. Kila wanapokutanika watu lazima wafundishwe. Unaweza kushangaa mbona msibani? Amesema kila wanapokusanyika lifundishwe neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikataa unakataa maagizo ya Yesu. Sasa na mimi nitaenda kusema kama ifuatavyo. Tunakumbushana vitu vidogo.